Yes, kwa majina naitwa Isaac Mungai ama kijana msafi, chairman wa New Gema Young Leaders Movement, na najulikana sana kama kiongozi wa vijana kutoka Mlima Kenya, na nimekuwa katika vyombo za habari hasa nikiongelea yale ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Na siku ya leo kuna kitu ambayo ningetaka kuuzia ambayo imefanyika 2 days ago, na niliona rafiki yetu ambaye anaitwa Obinna alienda kule Wamunyoro na wakafanya show na kiongozi wa chama cha DCP ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, the second deputy president of the Republic of Kenya. Na wakafanya show mzuri sana. In fact, he was well received at Wamunyoro by the Rigathi Gachagua and his wife. Na wakakuwa na wakati mzuri sana, hata in fact alilala huko, akachinjiwa, wakafurahiwa, and the show was good actually, na tunafurahia kwa sababu ya hiyo. Na siku ya jana nikasikia Oga Obinna akipatiana maoni yake, anasema ya kwamba alifurahia kukuwa na wakati mzuri with the people's deputy president akimfanya hiyo show, na akasema vile vile anatafuta rais wa Jamhuri ya Kenya Bwana William Ruto pia yeye amfanya interview at least asikie from the other side. Na akasema pia vile vile atasukuma mpaka atafute Raila. Akasema atapatia wale viongozi wote nafasi, kila mtu ajieleze side yake. Na hiyo ndio ile uhuru ambaye mimi nikiwa kama kijana nafurahia watu ambao ni watoto wetu ambao wameingia katika hii mambo ya content creation, wale ambao wameingia katika media, wale ambao wako na platform zao. Hiyo ndio ile uhuru ambaye nimekuwa nikitetea kama kiongozi wa vijana, nikisema ya kwamba hao watoto wetu ambao wameingia hii mambo ya media tuwapatie uhuru wao sisi kama wanasiasa. Leo kama ni huyu amepatiwa nafasi ya kuongea, anaongea yake kulingana na mrengo yake. Kesho yake pia kama ni wewe umeitwa na uko pande ile nyingine ya mrengo mwingine, ukiitwa hapo peana yako. Lakini hii maneno nimeona kwa sababu yuko kijana yetu hapa anaitwa Koge wa Koge's Corner. Na ile siku ameanza hiyo show huyo kijana wetu, na nataka nimuongelee kwa sababu yeye ni kijana kama mimi, in fact he's my age mate, he's a youth like myself. Ile siku ameanza hiyo show yake, amekuwa akiita watu kutoka mirengo yote. Tumemuona akiita watu kutoka Wamunyoro, akiita kina Karungo Thang'wa, ameita kina Wamuchomba, ameita kina Cate Waruguru, ameita wafuasi wote wa Riggy G katika ile show ili waelezee wale wananchi ambao wanawafuata ile vile mambo inaendelea katika siasa. Vile vile tumemuona pia akiita viongozi kutoka pande ya serikali, ndivyo pia wao wapatiwe nafasi waelezee Wakenya nini serikali inafanya. Na hiyo ndio ile uhuru ambayo tumekuwa tukitetea kwamba vijana wetu wale wako katika media wapatiwe nafasi, wanaita mrengo hii, wanaita mrengo hii, kwa sababu hiyo ndio kazi ya media. Lakini mimi nashangaa na nataka hasa watu kutoka jamii yangu ya Mlima Kenya hapa mnisikize vizuri. Ile siku Obinna ameenda Wamunyoro kuinterview Rigathi Gachagua, hatukusikia watu wa mrengo ile ingine ya serikali wakisema Obinna amenunuliwa. Hatukusikia hiyo. Hatujasikia watu kutoka jamii ya kina Oga Obinna wakimpiga vita ati kwa sababu ameenda Wamunyoro ati wakimwambia umenunuliwa. Hatukusikia hiyo. Na mnajua Oga Obinna amekuwa akiita kina Joho, ameita kina Oscar Sudi, ameita watu wote kwa serikali katika hiyo show yako kuwahoji. Saa hii vile Oga Obinna ameenda Wamunyoro, hatukusikia mtu yote katika mrengo wa William Ruto. Hatukusikia mtu yote kutoka jamii ya kina Oga Obinna wakisema ya kwamba Obinna amenunuliwa na Wamunyoro. Lakini huyu kijana wetu Koge ile siku ameenda kuinterview Oscar Sudi, tulisikia watu ya jamii yetu wakipotozwa na mgeni kutoka nje anaitwa Malala akiwaambia kwamba ati show ya Koge's Corner imenunuliwa. That was very wrong. That was very wrong. Na mnisikize vizuri sana hapa jamii yetu, that was very wrong. Kwa sababu Koge amekuwa akiita watu wa mrengo ya Rigathi Gachagua, including myself. Mimi mnajua ni mtetezi wa Riggy G. Mimi mnajua wazi mimi ni mtu wa mkono wa Riggy G. Koge ameniita hapo kwa hiyo show, akaniita na kijana alikuwa anatetea serikali, tukarumbana hapo, tukapelekana mbio, na nikapatiwa nafasi yangu kama mtu kutoka Wamunyoro, nikatetea side yangu ya wananchi. Huyo kijana tulikuwa naye kwa panel pia yeye akapatiwa nafasi akatetea serikali yake. Na hiyo ndio uhuru wa media. Si ni kweli? Sasa ile siku ameenda kuinterview sijui Oscar Sudi, mtu anaitwa Malala akapoteza jamii yetu, jamii yetu wakaingia katika hiyo mtego, wote wakaanza kusema Koge amenunuliwa, Koge amenunuliwa. Wakaanza kupiga mtoto mdogo mwenye anajaribu kujiinua katika hii show, yule mtu ambaye tunaweza hitaji hapa kwa hii jamii yetu, tukaanza kumpiga. That was very wrong. Na niambie jamii yetu, ni vizuri sasa msome na wale wengine. Ni vizuri. Na mimi kila siku hapa namwambianga, hizi vita za upuzi hapa mnapiganishwa kama mang'ombe. Hii ujinga lazima mtaacha.
Hii ujinga ya kupiganishwa hapa, mnaweza kupiga watu wenu wale ambao watamsaidia kesho, wale ambao mnaweza ita kukuwa na shida kama jamii, tukae chini tusuluhishe, ndio mnapotezwa, mnaanza kuwapiga. Sisi kama jamii ya mlima, hiyo puzi ujinga lazima tuache, kwa sababu tumeona jamii ya kina Obinna hawajasema amenunuliwa. Watu wenye kwa serikali pia hawakusema hivyo. Na niambie hawa kina nani, kina Karungo wa Thang'wa na kina Wamuchomba, even though mimi niko katika mrengo wao, even though mimi napinga serikali, even though mimi nachukia Sudi, in fact tukipatana na Sudi hata tunaweza pigana mangumi, mwenye atapigwa tu apigwe. Mnajua hivyo, mimi sipendi Sudi. Hata tukipatana leo ni mangumi tu inatembea. Lakini hata kama nawachukia ama nawapinga, ni vizuri niseme ya kwamba hata kina Karungo wasome tu na kina Sudi, wasome tu na hao watu, kwa sababu si wamekuwa wakienda show ya Obinna karibu kila siku. Siku Obinna amekuja hapa, hatujasikia Sudi wakisema huyo jamaa amenunuliwa. Hawakusema hivyo, they behaved. Wanajua hiyo ni huru ya media. Leo ni huku, kesho ni huku, wanajua hivyo, they behaved. So niambie kina Methu and the rest, hii group yetu hapa, hii siasa ndogo ndogo ya upuzi kuleta ma feelings kwa biashara za watu ama kwa wale vijana wetu wanainuka, hiyo ujinga lazima tutaacha. Wasome na kina watu wa mlengo ile ingine, kuambia mtu amenunuliwa, hiyo lazima tuache kupiganisha watu wetu. Hiyo lazima tukome, kwa sababu hawa ma Gen Z, na ni vizuri tuongee hii. Kama tunasema sisi kama mlengo wetu tuna support Gen Z, si ndivyo tunasema? Si kiongozi wetu Riggy G yeye kwa mstari wa mbele, hata inasemekananga yeye ndiye mwenye Gen Z. Kama tuna support Gen Z, hawa the young content creators tuko nao hapa leo hii, kwani si Gen Z? Si ya karibu wote ni Gen Z? Wote si ni vijana ambao wanajaribu kujiinua? Sasa tukianza kuwapiga leo kwa sababu ati tumewaona leo wameenda ile mrengo ingine kuchukua content, tunaanza kuwabandika majina wamenunuliwa. Ni vizuri tuache kupoteza jamii yetu na tuambie ukweli, tuambie ya kwamba hawa vijana mnaona katika Mlima Kenya, haswa mahali mimi natoka, wameingia katika hii mambo ya content creation, wako na show zao, wako na platform zao, wanaita watu wanawahoji. Ni vizuri tuwashikilie, tuwasupport na tukubali ya kwamba platform zao zinafaa kuwa neutral. Kazi yao ni kuelimisha Wakenya na kuambia ile maneno ina happen. Kwa hivyo wako na uhuru, leo walete mtu wa Rigathi Gachagua, hii siku ingine walete mtu wa William Ruto. Hata kama tunapiga wale majamaa, wapatiwe nafasi yao pia wajieleze, kwa sababu hiyo ndiyo haki. Mashindano sio uadui. Tusifike mahali ya kwamba tunaharibia watu wengine na hii siasa itakwisha. Siasa iko na mwisho. Tarehe 8 mwezi wa 8 2027 tutapiga kura. Hii siasa yote itakwisha. Na kama kuna kijana wetu kama Koge tuliangusha tukamaliza, tukipata shida tutaenda wapi? Mimi kama kuna watu nashukuru hapa kwetu na hii jamii yetu inafaa ishukuru zaidi, ni nyinyi watu wa media, kwa sababu kitambo tulikuwa tu tunazoea tu mainstream, ndio ile tu tulikuwa tunategemea, lakini vile ambavyo mmekuja, iko siku nyingine nimeona mkiitwa mahali kuna shida, mnajitoleanga, mnaweka gari zenu mafuta, mnaenda katika ile boma, mnaambia Wakenya ile kitu inaendelea katika ile boma, na kama kuna msaada mnasaidia wale watu wanasaidika. Si mnafanyanga hiyo kazi? Sasa tukiwapiga tukiwamaliza, hiyo kazi itafanywa na kina nani? Sio watu wetu. Lazima hii ujinga mnajaribu kuingishwa hapa, lazima muache. Na niambie Cleophas Malala, mimi sistuki ati wewe ndio party leader wa deputy party leader wa DCP. Mimi nakuambia Malala, ile makosa ulifanya ile siku umebrand Koge's Corner ati ni platform ambayo imenunuliwa na serikali, ukafanya huyo mtoto wetu akalambwa hapa, akasalimiwa vibaya sana na wale watu wengine hapa, wale ambao hawana information mashinani wakamchapa. Malala, mpaka ile siku utajitokeza uombe msamaha, ndio ile siku tutakusamehea. Mimi sistuki ati wewe ni deputy party leader wa DCP, I don't care. Lakini hii siasa itakwisha, iko na mwisho. Lakini tukimaliza kijana mwingine mwenye kama jamii tutategemea kesho, siasa zikikwisha tutaenda wapi? So Malala, nikuambie, na mimi hapa naongea kwa niaba ya viongozi wa vijana hapa Mlima Kenya, ni vizuri ujitokeze uombe msamaha kuharibia kijana wetu Koge's Corner platform yake ukasema ya kwamba imenunuliwa eti kwa sababu alienda kuhoji Sudi. Na tunaona wale wengine wanakuja wa Munyoro, wanaenda kwa serikali, wanapatia watu wote nafasi ya kujieleza. Na hivyo vile vile ndivyo Koge tulimwambia afanye, hata sisi ndio tulimwamrisha, tukamwambia ukiita watu wa serikali ita pia watu wa Munyoro, na amekuwa akifanya hivyo. Na niambie kina Wamuchomba, hata nyinyi ni bure. Wewe Wamuchomba, Karungo wa Thang'wa, Ketu wa Rogoro, wale watu mumeitwa kwa hiyo show ya Koge's Corner kutoka kwa Munyoro, nyinyi ni bure. Kwa sababu Koge analimwa hapa na Malala, mmenyamaza. Koge analimwa hapa na Malala, anakuwa branded ati amenunuliwa, mmenyamaza, hamuongei na mmekuwa kwa hiyo show.
Mngekuwa watu wazuri, if you are not hypocrites, Wamuchomba, Karungo Thang'wa, Cate Waruguru, huyu mama wa Kipipiri, ile grupu yote mnajijua. Hata iko siku Kogi amewaita watu watano kutoka kwa Wamunyoro one show. Mnakumbuka? Hata ungedhani ni kama kwa Kogi kumebadilika, ndio imekuwa kama Wamunyoro. Iko siku waliitwa wote kwa panel moja, wakaongea yote wale walikuwa wanataka. Kwa nini hiyo siku hawakusema Kogi amenunuliwa? Hiyo siku waliitwa wakiwa wote, hatukusikia anybody from the government side akisema ya kwamba eti Kogi amenunuliwa. Hawakusema hivyo. Lakini ile siku anapatia the other side ya platform, mna mbrand ya kwamba amenunuliwa na hamwezi jitokeza muongee. Ndio maana mimi, kwa sababu mimi ni msema kweli, nimejitokeza kuongea hivyo kwa sababu mimi I'm one of Wamunyoro's guy, na iko siku nimeenda Kogi's Corner nikapatiwa nafasi, nikaongea kwa niaba ya Rigathi Gachagua, nikaongea kwa niaba ya wananchi. Ndio maana nimejitokeza to defend the platform kwa sababu nimeitumia, na hiyo siku nilikuwa hapo, mimi nilipatiwa tu nafasi yangu vizuri. Kitu ya pili niseme, kama hauna kitu ya kuambia wananchi ukiitwa kwa platform, acha visingizio watu kusema nani amenunuliwa. Kwa sababu si tuko na Citizen, tuko na NTV, tuko na KTN, tuko na K24. Hiyo ni TV ya mtu. Si watu wote wanaitangwa huko. Si kila siku wana host leaders from across the political side. Hakuna siku nimeona Malala ameitwa Citizen akasema sitakuja kwa sababu jana mlikuwa hapo na Sudi. Hakuna siku nimeona Malala ameitwa K24 akasema sitakuja kwa sababu jana mlikuwa na Cherargei. Anaitangwa na anaenda. Kwa nini mnadharau hii platform ya kijana mdogo ambaye anajaribu kujiinua? Mna brand yake ati amenunuliwa ili aanze kutusiwa na watu ati kwa sababu amefanya mtu mwenye si wa timu yenu interview. Hii ni media kama ingine. Kwa hivyo mimi kama kijana msafi, mimi sitaki kupendwa by the way. Me I don't care. Nitaongea ukweli mpaka ile siku Yesu atarudi hapa duniani. Nitawaambia ukweli, mpende msipende. So ukweli lazima tuambiane. Kama kijana anafanya haki, watu wa media wapatiwe nafasi yao. Hawa vijana ni wachanga bana. Hawa vijana wanajaribu kujilea. Hii Nairobi tulikuja kutafuta. Hawa vijana hawana kazi nyingine wanafanya. Hii kazi ndio wanajituma wenyewe. Hakuna mtu anawalipa. Hii kazi wanajituma. Na hii kazi ndio inawasaidia kusurvive hapa Nairobi. Kwa hivyo hawa wanasiasa niwaambie, mkiona hawa vijana wamekuja kwenu kwa event yenu ya siasa kufanya content, kuweni na utu, hata kama ni kuwekea hawa vijana mafuta bana. Hata kama ni kufacilitate hawa vijana, you can do it. Si mnasema mna support Gen Z. Iko haja gani mshinde the whole day mnazungusha na hawa vijana wanachukua content, wanawachukua video, they are recording you, wanafanya muende viral, wanafanya Wakenya wale wengine wajue kile mnafanya, and then at the end of the day mnawaachilia hivyo kama watu hamjui, hata maji ya kukunywa hamwezi wapatia. That is wrong. That is wrong. Tusupportini hawa maGen Z bana. Hawa ni watoto wadogo, tuwa support. Mkiwaona kwa event yenu, muwapokee vizuri, wachani kuwaita majina tu wamenunuliwa. Hiyo ni upuzi, hiyo ni ujinga. Hawa ni kama tu watoto wenu. Wapokeleni vizuri, wafanye kazi yao, patieni wao maji, patieni yao hata kama ni mafuta ya gari ndio waweze kuzunguka. Ndio tuwajaribu kuwainua. Lakini tukianza hii vita ya kishenzi ya ujinga hapa ya kuwamaliza, niambie jamii yetu, siasa isifanye tumalize watoto wetu wale ambao they are gifted. Siasa isifanye tudharau watoto wetu ambao wanajaribu kujiinua. Siasa ikikwisha, hawa watoto tutabaki nao hapa. Siasa itaisha, lakini kwa hiyo tutabaki naye hapa. Siasa itakwisha, Chumamoto tutabaki naye hapa. Siasa itakwisha, DPP atabaki hapa. Mumbis atabaki hapa, Murori TV itabaki hapa. Siasa itakwisha, lakini nyinyi wote watu wetu wa media mtabaki hapa. Kwa hivyo hakuna vile ambavyo naweza kubali mumalizwe kwa sababu ya siasa ya pesa nane. I will not agree, hiyo sitakubaliana. Mpende mnichukie, mimi I don't care, hata wale wananipenda siwalipangi. So ukisikia utanichukia kwa sababu ya kuongea ukweli, mimi jioni nitaenda kwangu. Jioni nitaenda kwa bibi yangu, lakini ukweli lazima nitawaambia. Kwa hivyo niambie Malala, make sure you apologize. Ulifanyia huyu kijana vibaya, haukumfanyia haki. Na kama tumeona Obinna ako na uhuru anazunguka kufanya viongozi wote interview vile ambavyo inastahili, and I support that as a young man, I support Oga Obinna 100 times. Hiyo kuenda kuchukua interview katika viongozi wote. The same way wacha ifanyike kwa kijana wetu Kogi. Wacha ifanyike katika vijana wetu kina Chumamoto, kina DPP, Kikusta, Kiku Nation, Murori TV, Mumbis TV, vijana wetu wote wacha ifanyike hivyo. Lakini upuzi ya kubrand watu na Wamuchomba, nikwambie nyinyi wale ambao mliitwa kwa Kogi's Corner, kama nyinyi sio wanafiki, mnafaa mjitokeze and you defend that young guy, kwa sababu aliwaita hapo na wakapatia nafasi na mkaongelesha Wakenya. Tuache siasa hapa ya ujinga na kujifichania, na siasa isifanye tukue wazimu mpaka tunamalizana. Tusimalize mambo watu wetu hapa kwa sababu ya siasa upuzi. That one I will not agree. Kitu ingine, nimesikia kwamba serikali inatafuta Riggy G, na sana sana nimeona watu wa ile mrengo Wamekasirika, wamefura, wako karibu kupasuka vichwa. Niliona jana Oscar Sudi anaongea karibu hata atoe suruali. Ako na mahasira mingi karibu alipuke, akisema ya kwamba vile Rigathi Gachagua anafaa kushikwa. Nikaona Murkomen, waziri wa Interior, anajaribu kuongea na sijui kusema nini. Wacheni niwaambie, muache unafiki na upuzi hata nyinyi. Ile kitu Riggy G alisema ya kwamba kama mtaiba uchaguzi ya 2027 hakutakuwa na kanisa hapa ati tutafurahia, tutaomba, tuseme haleluya Bwana asifiwe. Ile kitu alikuwa anamaanisha, kama mnataka amani idumu katika nchi yetu ya Kenya 2027, mhakikishe ya kwamba uchaguzi umefanyika katika njia ya haki na ukweli. Hiyo ndio ile kitu alisema. Na ile vita ilitokea 2007, hakuna mtu anaweza taka vita kama hiyo unless yule mtu ambaye ni mjinga. Mimi kama kiongozi wa vijana nimekuwa mstari wa mbele kukosoa William Ruto, nikimwambia hii mambo ya abduction sio mzuri. Nimekuwa mstari wa mbele nikimwambia hii mambo ya kuwa Gen Z sio mzuri. Alafu mnafikiria naweza simama hapa niunge mkono eti vita watu watakuja kupigana vita kuuana? Yule mtu ambaye anaweza shabikia vita katika nchi hii ni yule mtu ambaye ni mjinga. Hakuna mtu ako na akili timamu. Hakuna mtu ambaye ako na akili timamu anaweza shabikia mambo ya mauaji ama mambo ya vita. Na kwa hivyo sisi zote tunakubaliana, both opposition side and the government side, zote tunakubaliana ya kwamba hatutaki vita katika nchi ya Kenya, hatutaki mtu hata mmoja akufe katika nchi ya Kenya. Lakini ndio hiyo isifanyike, lazima hata nyinyi mkubali ya kwamba kwa sababu nyinyi ndio serikali, uchaguzi utafanyika katika njia ya ukweli na haki. Lakini si hiyo ujinga nasikia kina Ng'eno, nasikia kina Oscar Sudi wakisema ya kwamba ati nyinyi mshaiona ati president wa term moja, ati Ruto lazima aende term mbili, ati Ruto hata asipochaguliwa tutajua vile tutafanya kura itoshe. Nimesikia hiyo matamshi ikiongewa na kina Ng'eno na kina Sudi. Kwa hivyo Murkomen, wacha nikuambie, kabla ukuje kushika Rigathi Gachagua, kwanza shika hao wakora, weka ndani kwanza. Ndio mkikuja kushika Rigathi apate hao wakiwa ndani tayari. Kwa sababu hao ndio walianza hii conversation. Hao ndio walianza hii conversation ya kusema ya kwamba ati hata kura isipotosha watajua vile videos are there. Ama naongea mambo yangu? Si video ziko. Oscar Sudi na kina Ng'eno wakisema sijui watafanya ukarabati kura itoshe. So Murkomen na William Ruto, before you get mad because of what Rigathi Gachagua said on Obinna show, first go for Oscar Sudi, go for Ng'eno. Ile matamshi ambao waliongea, hiyo ni matamshi ya kuchochea wananchi. Na saa hii Rigathi Gachagua was very right. Ground, acha nikwambie William Ruto, unajua wewe unashinda kwa ndege na kwa gari juu, hakanyangi chini, haujui vile watu wanasema. Kwa sababu William Ruto kama hayuko kwa ndege, ako kwa gari juu. Si ni kweli? Hakuna siku William Ruto anakanyanga chini kusikia Wakenya venye wanasema. Wacha William Ruto nikwambie vile ground iko. The mood on the ground. Mkijaribu kubango na uchaguzi, mkijaribu kufanya ukarabati yenu hapo, ile hasira iko na Wakenya italipuka. Hiyo ndio ile kitu Rigathi alikuwa anajaribu kuelezea. Mkijaribu kucheza na uchaguzi, ile hasira iko na Wakenya italipuka. Kwa hivyo kama hamtaki hiyo hasira ilipuke, kama mnataka tukue na Kenya ambayo iko na amani, muhakikishe ya kwamba jukumu lenu kama serikali mmefanya wajibu wenu wa kuhakikisha kwamba uchaguzi umefanyika kwa njia ya haki na uhuru. Mwenye anaenda nyumbani aende aende na amani. Wenye wanabaki wachukue serikali nao wabaki wakitawala. As simple as that. Mkifanya hivyo hakuna vita itapatikana Kenya na tutaishi vizuri, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza taka nchi yetu ichomeke ama kukuwa na tatizo yote ama kuwa na shida yote. Sisi zote hatuna nchi nyingine, nasemanga mara mingi, na ndio maana mimi najitokezeanga kutetea wananchi, kwa sababu hatuna Kenya ingine isipokuwa tu hii Mungu alitupatia free. Kwa hivyo tukichoma hapa hakuna mahali ya kuishi, tuko naye. Na niambie hata mahaslas wale wako katika nchi hii, hata hii nchi ikichomeka, sisi ndio tunaweza pata ile shida kubwa sana. Ama tajiri wale wakirukaruka huku wako na pesa mingi, wanaweza enda kuishi ng'ambo. Wewe hata hauna passport, hauna hata mtu unajua ng'ambo. Hata ukiweza ambiwa uende, hata hauwezi pata fare kuenda ng'ambo. Sisi ndio tuko na ile shida kubwa sana. Kwa hivyo hatuwezi toka hapa. We don't have any means za kutoka hapa. Kwa hivyo hatuna Kenya ingine. Amani kuweka sio tafadhali, lazima tuweke. Na ndio maana kila siku tunateta. Ndio maana kila siku tunakosoa William Ruto. Hatukosoi William Ruto kwa sababu tuko na chuki na yeye. Tunamkosoa kwa sababu anacheza na ile tu Kenya moja ambayo tuko naye. Tungekuwa na Kenya ingine, hata William akojolea hii, hatungekuwa na shida. Akikojolea hii tunahamia hiyo ingine. Lakini hatuna kwa kuhamia, hii kikojolewa tunachafuka sisi wote. That is why tunakuanga very bitter with William Ruto akijaribu hapa kufanya karata potapotea kucheza na maisha ya Wakenya. Because we love our nation. We love our country. Na tunapendana kama Wakenya.
Ni vizuri kusema hivyo kama kiongozi wa vijana. Nikimalizia, Bwana William Ruto, tafuta mbinu ingine ya kudeal na magavana wale ambao hawakuungi mkono. Lakini hii mbinu unatumia, my friend William, ni ile ilitumika na Uhuru Kenyatta wakati alikuwa anajaribu kuforce watu waingie katika Azimio. Sijui kwa nini William Ruto, he is exactly behaving how Uhuru Kenyatta and the handshake government was behaving 2022. He is exactly behaving like that. And if Bwana William, you are behaving like that, then expect to lose the elections 2027. Serikali ya Uhuru ikiongozwa na kina Kibicho na kina Murathe walikuwa wanashika watu hiyo kiholela. Fulani hawaungi mkono, alikuwa anaendewa usiku, anakamatwa. I think Rigathi Gachagua was a victim, hata yeye aliendewa usiku. Hivyo ndivyo ile style walikuwa wanatumia. Wakiona so and so hawaungi mkono, anaendewa usiku, anatumia EACC. Ni kitu ya kuhuzunisha zaidi, mimi nikiongea kama Mkenya mzalendo, kutumia idara ya polisi, kutumia idara ya EACC, kutumia idara ya upelelezi kama chombo cha kupanga siasa, unawatumia kushika wale magavana ambao hawakuungi mkono. Bwana William Ruto, hiyo vita hautashinda. And hii inaongea kama na kuangalia macho Bwana William Ruto, hii vita hautashinda. Hii ya kushika wale hawakuungi mkono, hii hautashinda vita. Wenzako wenye walitoka katika hiyo serikali ndio uingie, walifanya hivyo, hawakushinda. Hakuna mtu hata mmoja huko Trans Nzoia unaweza ambia gavana anatembea ati ameiba, akusikize. Hakuna mtu atakusikiza. Wakenya wote wanajua ya kwamba umetumania Natembeya ashikwe kwa sababu hakuungi mkono. Na kwa sababu ile siku uliapishwa pale, Bwana William Ruto, nataka nikukumbushe kitu moja. Ile siku uliapishwa pale ulisema ya kwamba hakuna siku utatumia the criminal justice system to manage your politics. You said that, Bwana William Ruto. Na hata kama umeshindwa kutimiza ahadi zote uliahidi mahasara, tafadhali Bwana William Ruto, timiza hiyo tu peke yake na tutashukuru. Timiza tu hiyo peke yake ya kuhakikisha ya kwamba utapatia wanasiasa uhuru wao, lakini hautatumia idara ya polisi ama idara yote ya kiserikali kuwahangaisha kwa sababu hawakuungi mkono. Bwana William Ruto, hiyo ni kitu ambayo uliapa ile siku uliapishwa pale Kasarani, na ukatuambia kwamba uhuru umekuja tena, ukatuambia the freedom has come. Ulituahidi hiyo. Hata kama umeshindwa kutimiza ahadi nyingine yoyote, timiza hiyo peke yake na tutakuheshimu kwa sababu ya hiyo. Lakini ukipanga kila siku unatumia huu sijui ACC, sijui unatumia nani askari, sijui unashika nani, hiyo game ushapoteza. Hakuna mwananchi atakuchagua kwa sababu ya hiyo upuzi. Hakuna mwanasiasa atakufuata kwa sababu ya ujinga, unless wale waoga, wale wameweka mikia katikati ya miguu, hao tu ndio watakufuata. Lakini wale ambao ni wanaume, wale ambao wanajua mahali wanaenda, wale ambao wanajua ile safari tumepanga ya kukomboa nchi hii, hakuna mtu atakufuata kwa sababu ya kutumia askari. Jela ni za wanaume ama jela ni za nani? Ni za wanaume. Hata ukipata mwanamke jela, hiyo ni by mistake. Jela inafaa kuwa ya wanaume. Kwa hivyo sioni mtu ambaye ataogopa. So Bwana William Ruto, nikuambie, panga siasa zako, tumia wanasiasa wale uko nao, acha kutumia askari ama EACC kupanga wale watu ambao hawakufuati ama hawakuungi mkono. Kufikia hapo nitachukua swali moja ama swali mbili tukiendelea kutamatisha.